Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Madiwani wawili wa CHADEMA katika halmashauri ya manispaa Iringa wamejiuzulu nyadhifa zao na kuhamia CCM. Wakati diwani wa Ruaha anaitwa Tandesi Sanga akitangaza uamuzi huo leo jijini Dar es Salaam, mwenzake wa Kilosa Joseph Raita ametangaza uamuzi huo mjini Iringa. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 CHADEMA ilishinda ubunge wa Iringa mjini na kupata madiwani katika kata 14 kati ya 18, hivyo kuongoza halmashauri ya manispaa Iringa kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini mwaka 1992. Rayata aliyewahi kuwa naibu meya wa manispaa hiyo ametangaza uamuzi huo alipozungumza na waandishi wa habari na kuonyesha barua aliyowasilisha kwa meya na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Disemba 22, 2017. CHADEMA imeshapoteza madiwani sita akiwamo wa kata ya Kitwiru Baraka Kimata aliyejiuzulu na kujiunga CCM ambako alishinda tena katika uchaguzi mdogo uliofanyika Novemba 26, 2017. Madiwani wengine waliojiuzulu na kujiunga na CCM ni aliyekuwa wa kata ya Kihesa anaitwa Edgar Mgimwa, wa viti maalum Lea Mleliwo na Husna Daudi. Rayata akitangaza kujiuzulu amedai hajaridhishwa na uendeshwaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Akiwa ameambatana na Mgimwa alidai amekwepa vitendo vya uongozi wa kidikteta ndani ya CHADEMA. Jijini Dar es Salaam, Sanga amesema uamuzi wake wa kujiuzulu unatokana na kuunga mkono jitihada za maendeleo za Rais John Magufuli. Huwezi kumsifia rais wala utendaji wake ukiwa nje ya chama chake. Binafsi nimeshaonywa kwenye vikao hata kutishiwa kuvuliwa wanachama kwa sababu hiyo, amesema. Sanga amesema ilikuwa vigumu kwake kuhudhuria ziara za viongozi wa serikali kwa kuonekana msaliti, hata kama nia yake ilikuwa ya kiuongozi. Kwa hiyo bila kutumwa, kushinikizwa wala kununuliwa na yeyote kama inavyodaiwa na baadhi ya watu, najiunga na chama kilicho taasisi na si chama cha mtu mmoja, amesema Sanga. Sanga amesema jingine lililomsukuma kuhama ni tabia baadhi ya viongozi kuwa na nguvu kuliko chama chenyewe, tofauti na fikra zake wakati alipojiunga CHADEMA. Naweza nikathubutu kusema ni pigo lingine kubwa sana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwa sababu tangu mwishoni mwa mwaka jana aisee, viongozi wengi wakiwemo madiwani na hata mbunge na wanachama wamekuwa wakitimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Na kwa habari nyingine kama hizi, hakikisha pia una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.